Perfect One Mix TV.
Naitwa Rukia Saidi Makame. Tukio ambalo sintoweza kulisahau ni lile tukio ambalo lilimpata dada yangu. Alikuwa amesimama na mwanaume ambaye alikuwa sio mpenzi wake. Ghafla alikuja kuvamiwa na mume wake na kumkata kidole cha shahada. Alivyomkata kidole, yule mwanaume alikimeza. Baada ya kukimeza akakimbia. Ikabidi tumwaishe hospitali. Baada ya kumwaisha hospitali, madokta walikataa kumtibia. Wakasema mpaka PO3. Ikabidi twende kituoni polisi, tukashtaki, tukanani kule hii, tukapewa PO3. Baada ya kupewa PO3 tukarudi hospitali, akapatiwa huduma. Baada ya kupatiwa huduma akaruhusiwa kwenda nyumbani. Kesi ikawa polisi. Polisi wakamtafuta, walivyomtafuta wakampata. Walivyompata ikabidi wamweke ndani. Baada ya kumweka ndani, kesi ikafika mpaka mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, shemeji alihukumiwa miezi 6 jela. Baada ya kuhukumiwa miezi 6, alivyokaa miezi 3, ndugu zake ikabidi waje kuomba. Waliomba sana. Dada kwa kutumia moyo wake akaona sio vizuri, na yule mtu alikuwa ni mume wake, ikabidi amsamehe, lakini kwa faini. Walivyompa ile faini wakamtoa nje. Walivyomtoa, dada aliondoka nje ya mkoa huu. Baada ya kuondoka akakaa kama miezi 5, akarudi. Aliporudi ndo alipoanza kuumwa. Ameumwa, lakini katika kuumwa kule usiku akawa anaweseka kwamba anamuona mume wake anamwijia, akawa anapiga kelele. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2011 dada aliaga dunia. Nacho washauri ndugu zangu, wivu wa mapenzi sio mzuri, tuupunguze, kwani tunapoendekeza wivu tunapelekea tunauana, tunachinjana, kitu ambacho sio kizuri na hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Tayari.